Tumepata zabuni ya kuchimba visima 12 Monduli kwa vijiji ambayo inaitwa Nafco, Lemot, Tukos, Kilimatinde, Emairete, Leporuko, Losimingori, Engoroji, Mbuyuni, Makuyuni, Laiboni na Zaburi. So mtaalam zetu wako pale Monduli washaanza kupima. Tunategemea tuanza kazi baada ya kupima hizi visima, and then tutamaliza baada ya ile muda ya mkataba. Tunapima maeneo ambayo tunatafuta maji, maeneo ambayo ina possibility ya kupata maji. Wapimaji wanapima ile geology na hydrogeologist. Washaenda site kuanza kupima ile maeneo ile vijiji. Tunatarajia baada ya kupima ile maeneo vijiji wote tupate ripoti tafsiri ya ile maeneo, and then after that tutamobilize site kuanza kuchimba.
Naitwa Hezron Filipo, mtaalamu wa maji chini ya ardhi, kwa niaba ya PNR Drilling Company Limited. Tunafanya utafiti wa maji chini ya ardhi ili kuweza kupata uwezekano wa uchimbaji wa visima 12 au katika vijiji ambavyo vimetajwa 12. Kwa ujumla changamoto ni kubwa kwa Monduli, lakini tunatarajia kupata maji kwa sababu vijiji ambavyo vimeainishwa vina uwezekano mkubwa wa kupata maji. Kwa hiyo wananchi watarajie matarajio makubwa kwa sababu tunategemea tutafute sehemu ambazo zina uhalisia mkubwa wa kupata maji. Sisi hatutaki kuparamia tu ambavyo vijiji ambavyo au maeneo ambayo ni magumu. Tumejikita sehemu ambazo kuna uwezekano mkubwa. Ni bora tupate mazingira hayo, halafu wananchi watawanyiwe sehemu ambayo hayawezi yakapatikana maji. Kwa hiyo wananchi watupe ushirikiano kwa sababu inawezekana mazingira mengine wananchi wanajua zaidi kuliko hata vipimo. Kwa hiyo ushirikiano wa wananchi ni mzuri zaidi kwetu sisi wataalamu tunaoingia kupima, itaturahisishia hata kama tukitumia vifaa, lakini tuna uwezekano mkubwa wa kupata maji. Kwa ujumla Monduli ina shida ya maji, hata juu ya ardhi kuna shida. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwa wananchi kwanza ni kutunza mazingira, lakini pia sisi tukifanya utafiti kwa mfano maeneo ya bondeni, automatically maji mainjinia ambao watadesign mradi, kwa sababu hivyo itakuwa visima, watadesign mradi kulingana na maji yaliyopatikana, lakini wanaweza wakayapeleka sehemu ya minuko halafu yakashuka kwa gravity yakaifikia jamii kwa urahisi.
Kwa majina naitwa Engineer Neville Daudi Msaki, ni meneja wa wakala la maji na usafi wa mazingira jijini. Katika bajeti ya mwaka huu wa fedha 2021 2022 tunakusudia kufanya utafiti wa upatikanaji wa vyanzo chini ya ardhi, ambapo hadi sasa hivi tumempata mkandarasi kwa ajili ya kutuchimbia visima katika vijiji 12 ambavyo ni Nafco, Lemote, Tukus, Kilimatinde, Emairet, Lepruko, Losimingori, Engaroji, Mbuyuni, Makuyuni, Laiboni na Zaburi. Sasa hivi mkandarasi amekwisha wasili wilayani Monduli kwa ajili ya kuja kufanya kurudia upimaji katika ya maeneo yale. Hata hivyo, kuna baadhi ya vijiji kama Lemote, upatikanaji wa maji chini ya ardhi umeshaonyesha kuwa ni mgumu, na tumeomba vibali vya kuchimba maji eneo la jirani, eneo la Simanjiro, ambapo maji hayo yakishapatikana tutaweza kuyasafirisha hadi vijiji vya jirani, hadi kijiji cha Lemote. Hali kadhalika kwenye vijiji vya Losimingori, Lepruko na Engaroji tutaangalia uwezekano wa kuchimba visima katika vijiji vya Makuyuni na Emairete. Na kabla ya kufanya zoezi hilo, lazima tutawashirikisha wananchi wa vijiji husika au viongozi wa vijiji husika kusudi na tuwe na uelewa wa pamoja.
Na sasa hivi wataalamu hao wataanza kupitia katika maeneo kuonana na uongozi wa vijiji kuweza kuainisha maeneo hayo kabla ile mitambo ya kuchimba visima hivyo haijawasili. Na tunategemea au mategemeo yetu, baada ya muda wa mkataba kukamilika, tutategemea kupata visima 12 vyenye maji bora, safi na yenye kutosheleza, ili wananchi wa wilaya ya Monduli au vijiji 12 viweze kunufaika na huduma ya maji. Na tunategemea wakazi wapatao 40,000 watanufaika na miradi hii baada ya kukamilika.